Wanakushangaa tu, wanakushangaa tu, unanenepa, watu wanakushangaa, unazaa, watu wanakushangaa. Nikamwambia basi ashukuriwe Mungu aliyetengeneza hizi dawa za kutupa. Hivyo hivyo tu nilivyomwambia. Shoga yangu kazana tu kunywa hizo dawa. Muone, nikasema ni mngejua nitakujaga kuwapasukia tu siku moja nyinyi, iko tu siku. Alipomaliza kumpima pale mtu wangu na nini na nini, nikamwambia dawa.
Mm.
Sasa hizi hapo wamekuandikia Septrin, wamekuandikia dawa za kifua, hapo walishaga nipa tena nyingine, dawa za kuzuia TB.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu na meza zile dawa TB itafanya nini? Itafumuka. Yaani lazima nitakohoa.
Mm. Mm.
Walivyonipa vidonge 30 vya kwanza, sijavimeza vipo.
Mm. Mm.
Walivyonioji, unameza vizuri ndio.
Mm. Mm.
Mara ngapi kwa siku? Siku moja tu. Mimi naongea tu lakini sijui hata mimi naropoka tu na wewe nakubali hivyo hivyo.
Na wewe unakubali hivyo hivyo.
Hivyo hivyo ninavyoropoka, wanakubali hivyo, na kama vile ni maono labda napewa kusema. Kile cha TB si mara moja kwa siku, nadhani hivyo, ndio mara moja kwa siku. Na meza dokta. Na hizi Septrin unajua ni muda gani? Na sijui ni mara tatu, ni mara tatu, sawa, na yeye anakubali. Lakini sina na ulijua mimi nilivyofunga na nilivyokwenda kuweka, sijui ni mara tatu, sijui ni mara moja wala mara mbili, mimi fuko liko pale na yaweka tu hivyo alafu nafunga. Sasa ndo akanipa tena maseptrin tena mengine.
Mm.
Nikamuuliza sasa hizi Septrin kwa ajili ya nini?
Mm.
Na hizi unazompa mtoto?
Mm.
Akasema Septrin kwa ajili ya maradhi, magonjwa nyemelezi yasikukute.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia kwa hiyo na mtoto naye ndio hivyo hivyo. Sasa mbona hana virusi, maradhi nyemelezi yanamkutaje? Inaweza ikatokea hata kwako kwenye maziwa akakung'ata au akafanyaje?
Mm.
Nikamwambia sawa. Nikayabeba yale madawa nikaenda nayo Tanga na kuyatusha pepa. Na kifua.
Sasa wanavyosema virusi havionekani kwenye damu na wewe humezi zile dawa. Hapo hebu nifafanulie kidogo, sijaelewa.
Yaani nadhani wao kama jinsi anavyosema ukimeza dawa vizuri unapona, lakini ni wao hao hao walioniimanisha kwamba haijawahi kutokea, haitakaa itokee mtu kupona ukimwi.
Mm. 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 Mm.
Baada ya mimi kuwa nalia sana, naombeni mnipime. Kwa nini hamnipimi mkaniambia? Ndio mnaweza mkawa mnanipa dawa mkakuta labda nilishapona kwa vingine.
Mm.
Akasema haijawahi kutokea, hata ungekunywa dawa za mbinguni haiwezi kutokea. Sasa huyo dokta wa kiume ndo tuligombana kabisa.
Hata za mbinguni. Mm.
Akaniambia usinipangie kazi, huwezi kunipangia kazi ukaniambia mimi si kwanza nani sheria zetu hazitakiwi kutoa hivi vipimo kwa mtu wa kawaida. Nikamwambia nimeomba kwa ajili ya